Wazee wanasema kwamba wape nguvu wazazi wako. Unajua, mara nyingi jamii zetu za Kiafrika tumezaliwa katika familia za chini sana, maskini. Wazazi wetu hawana kitu, nyumba za udongo, wengine hata za nyasi. Lakini tunaambiwa kwamba sisi vijana tuwape nguvu wazazi wetu, na wazazi wetu wamekuwa wakidharaulika, hata wakienda kwenye mkutano hawasikilizwi, watu wanawadharau. Lakini nakwambia ukiwa kama kijana, wape nguvu wazazi wako. Acha kupoteza muda, unapata hela katika mshahara wako, unaanza kuhangaika na Kvanti, sijui whisky, sijui double kick, sijui Heineken, sijui vitu gani hivyo, unaanza kuoshaosha mjini. Rudi kijijini, nenda kawape nguvu wazazi wako, kajenge, jenga pale, mvalishe mama. Acha na huyu binti unayehangaika naye huko asiyekupenda. Kuna binti ambaye ni wa kwanza alikupenda, mama yako ndo binti wa kwanza. Mvalishe vizuri, ang'ae. Watu kule kijijini wamuone, wamuone kwa kweli, sio mtu, waanze kumheshimu. Na bahati mbaya dunia sasa hivi inaheshimu watu walio na kitu. Unaweza kushangaa mama yako tangu amezaliwa yuko hivyo tu, akienda kwenye mkutano amejikusanya tu, wazazi wako wanadharaulika kule. Kajenge smart pale uone. Jenga vizuri, wavalishe wazazi wako vizuri, hakikisha nyumba imekaa smart, uone watakavyoanza kuwaheshimu. Kwanza wao wenyewe wanaanza kujisikia furaha. Wakati mwingine wanafurahi. Kwanza unawaongezea maisha ya kuishi. Sasa wewe endelea kuzurura huko mjini, hujajenga chochote, utashangaa hata ukifa tu, watu wataenda kuweka tu hema pale ulipofia pale. Ewe kijana, amka, nenda kawape nguvu wazazi wako. Nipo kwenye zoezi.